Mchezo wamecheza vizuri, timu yetu imecheza vizuri, isipokuwa mimi sio msemaji wa timu na wala sio kocha. Vijana wetu wamecheza mpira vizuri, lakini kuna mistake ndogo ndogo, mistake ndogo ndogo ambazo zimetendeka, labda ndio kwa hiyo pamoja na hiyo pamoja na hiyo bado tuna nafasi nzuri ya timu.
Wawape bure pesa.
Tumecheza vizuri mpira, vijana wetu wamecheza mpira vizuri. Kuna mistake ndogo ndogo ambazo labda ni mapungufu ya timu, lakini mimi sio msemaji.
Mlianza vizuri, timu yenu ilianza vizuri, mkapata goli, wakasawazisha, mkaongeza.
Tulianza vizuri tukapata goli la kwanza. Siwezi kusema vijana wamecheza kazi nzuri, sawa, vijana wamecheza kazi nzuri, na siku zote matokeo ni mawili tu au matatu, kuna kushinda, draw na nani na kufungwa.
Leo hii mngejua mngevaa jezi zenu za blue, msingevaa nyeusi.
Kwa hiyo tunaamini Azam tuna timu nzuri na vijana wako vizuri. Kwa hiyo makosa nadhani kocha atayafanyia.
Kama mnapotea hivi kwenye mbio za ubingwa,
Hatuwezi kupotea, hatuwezi kupotea. Mimi sio msemaji, lakini hatuwezi kupotea.
mmeachwa tayari alama 10, mmeachwa alama 10.
Is not matters. Tutakwenda vizuri, najua tutakwenda vizuri. Mtakwenda kupoteza nyie, nikikupigia hesabu ambayo itakuja. Ndio sasa hivi mechi raundi ya pili, mechi ya ngapi hiyo? Ya tatu. Sawa? Mechi ya tatu. Kwa hiyo hata nyie, hata Yanga bado hawana nani. Mimi sio msemaji, lakini ninachoamini mimi kama mshabiki na kama mwana Azam, tuna nafasi nzuri bado.
Wanasema mmevaa jezi nyeusi lakini bado mmewafunga.
Ndio jezi zetu. Ndio jezi zetu. Azam tuna timu nzuri, vijana nzuri, kwa hiyo tutakwenda vizuri.
Bana, kila laheri na pole kwa matokeo.
Inshallah. Asante sana.